Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya AFRICAN KID Online. Leo naenda kuonyesha simulizi fupi ya mwanasayansi Neil Armstrong, binadamu wa kwanza kukanyaga mwezini. Ili kuendelea kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako, like, share na comment katika video hii. Tunakushukuru sana. Kabla tujafika mbali sana, mtazamaji wa AFRICAN KID Online, ngoja nikuelezee kwa ufupi sana maisha ya Bwana Neil Armstrong kabla ya kuwa mwanasayansi. Bwana Neil Armstrong alizaliwa tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 1930. Familia yao ilikuwa ni familia ya wakulima. Alikuwa akiishi katika jimbo la Ohio huko nchini Marekani. Mara baada ya kumaliza shule, Bwana Neil Armstrong aliweza kufanikiwa kujiunga na jeshi. Akiwa jeshini alipata mafunzo mbalimbali kama mafunzo ya uhandisi pamoja na mafunzo ya urubani. Bwana Neil Armstrong aliweza kushiriki katika vita baina ya Marekani na Mkorea katika mwaka 1952. Mnamo mwaka 1955, Bwana Neil Armstrong aliajiriwa kwenye taasisi ya NASA kama rubani wa majaribio wa aina zote mpya za ndege katika taasisi hiyo. Ilipofika mwaka 1958, Bwana Neil Armstrong alikuwa ni mmoja wa marubani walioweza kuandaliwa na hii taasisi ya NASA ya huko nchini Marekani kwa ajili ya kwenda anga nje, yani huko nje ya dunia. Baada ya kuundwa kwa taasisi ya NASA, Bwana Neil Armstrong alijiunga katika kundi la wanaanga na safari yake ya kwanza ya kwenda nje ya dunia ilikuwa Machi tarehe 16 mwaka 1969 kama mwanaanga kiongozi wa kundi la Gemini 8. Lengo kuu la safari hiyo ya Machi 16 mwaka 1966 ilikuwa ni kuunganisha Gemini 8 pamoja na satellite kwa masaa kadhaa. Lakini kwa bahati mbaya sana Gemini 8 iliweza kupata ajali na haikuweza kufanikiwa kuweza kufika mwezini. Ajali ya kifaa cha Gemini 8 iliweza kumsababisha Neil Armstrong kujiunga na kundi la Apollo 11. Aliweza kuwa kama makamu wa kundi hilo ambapo waliweza kwenda mwezini kwa kutumia kifaa kinachoitwa Apollo 11. Tarehe 20 mwezi Julai mwaka 1969, Bwana Neil Armstrong akiwa na Edwin Aldrin waliweza kukanyaga uso wa mwezi wakiwa kama binadamu wa kwanza kabisa kukanyaga uso huo baada ya kuweza kushuka kwenye kifaa cha anga. Tukio la Bwana Neil Armstrong pamoja na Edwin Aldrin kuweza kukanyaga uso wa mwezi kwa mara ya kwanza kabisa lilikuwa likionyeshwa live katika runinga mbalimbali katika nchi zilizokuwa zimeendelea kwa wakati huo. Mtazamaji wa AFRICAN KID Online, video hiyo unayoiona hapo ilichukuliwa mwaka 1969 mwezi Julai tarehe 20 wakiwa huko mwezini Bwana Neil Armstrong pamoja na Edwin Aldrin. Wakiwa huko mwezini, Bwana Neil Armstrong aliweza kutamka kauli hii: ni hatua ndogo sana kwa mtu, lakini ni hatua kubwa sana kiubinadamu. Kauli ya Bwana Neil Armstrong haikuweza kufanuliwa kiubaya wala kiuzuri, lakini inafahamika kwamba ni kitendo kikubwa sana kuweza kufika mwezini, hata kama yeye haikichukulia ni kitendo kirahisi, lakini ilikuwa ni kitendo kikubwa sana. Bwana Neil Armstrong aliweza kufanikiwa kurudi duniani ikiwa salama kabisa, na aliweza kuacha kazi katika taasisi ya NASA na kuweza kujiunga na chuo cha Cincinnati huko Marekani akiwa kama profesa wa wanaanga. Neil Armstrong aliweza kufariki tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2012. Aliweza kufariki akiwa kama mfanyabiashara baada ya kustaafu katika chuo hicho cha Cincinnati. Mtazamaji wa AFRICAN KID Online, video ijayo tunaenda kuonyesha jinsi kifaa hicho kilivyotoka hapa duniani mpaka kilivyofika huko. Ili kuwa wa kwanza kutazama video hiyo, usisahau kusubscribe, like, share na comment katika video hii. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video.